Chomoza jua, jua limezama jua. Oh, machweo. Oh, machweo. Ochuness, Ochuness, Ochuness General.
What's up? It's another day, it's a new day. Welcome to Ochuness General.
General.
Mimi ni Witness Kibonge Mwepesi.
Naitwa Ochu Shegi, the Digital Bushman.
Tarzan. Wanyama anaishi nao. Yaani hiyo msemo ni wa kihuni kabisa. Tarzan wanyama anaishi nao unamaanisha nini?
There was a time ambayo wasanii wote walikuwa wanajiitaga wanyama, yani sijui unanielewa. Ukumbukagi hii kitu, kila msanii alikuwa mara mimi nani, mimi nani, kila mtu anagombania jina la mnyama. Sasa nilikaa nikawaza, kwa nini wanagombania? Wengine hadi walifikia kukorofishana Instagram kwamba wewe huwezi ukajiita nani, huyo kifaru mimi huyo.
Wanagombania majina Balaa tu.
Mimi nikaona okay, sasa hawa wanyama wanaogombania hawa, mimi nakutanaga nao ma studio wapi? Kama ninaishi na wanyama mimi ni nani?
We Tarzan.
Tarzan.
That's what's up. Leo ni siku nyingine tena, we are happy and we are vibing na vitu kama hivyo. Leo sasa tunaenda kuzungumza topic ambayo watu wengi hawaipendi na mimi wanaiongea kabisa wazi. Jamani, leo tunazungumzia vitambi.
Aya.
Kitambi ni nini? Yaani hicho kwanza kabisa watu wanatakiwa wajue kitambi ni kitu gani. Umeona eh? So hapo ndo wewe kwanza kabisa tunaanza na wewe. What do you think kitambi is?
Okay. Sina uhakika sana na jibu langu au uelewa wangu, niseme tu kwa uelewa wangu mfupi. Nahisi ni mkusanyiko wa fats, mafuta na uchafu katika mfumo
Wa chakula.
wa chakula.
Kwa kizungu unaongea tu neno moja kwamba ni constipation. Yeah, yani
Constipation ni kuganda kwa choo, eh?
of course kwa kuganda kwa mfano kile choo kinapokuwa kinaganda, huwa kinaganda kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kujikuta mwisho wa siku una chakula ambacho kilipaswa kutoka, ambacho ni cha Christmas ya mwaka juzi hakijatoka. Sijui unanielewa?
Wasababisha watu tukaanza kuangalia vitambi vya watu kwa jicho tofauti.
Mimi nataka niongelee.
Kwamba unakicheki kitambi ile pale, mbona kama pilau la Idi iliyopita hiyo.
Yeah, so basically ni vile vyakula ambavyo vilivyosalia tumboni ambavyo havikumeng'enywa na mwili wako. Ndivyo vinavyokwenda kusababisha hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni taka nyingi ambazo zimejaa.
So niko sahihi nikisema ni mafuta na mkusanyiko wa uchafu wa hivyo.
Uko sahihi. Makapi ya chakula ambayo yalipaswa kutoka.
Yeah.
Yes. So hiyo ni mojawapo, sawa. Kwenye upande huo ndio maana unakuta hii yote inaendaga kwa sababu ya ulaji wa watu, wanakula vibaya na nini na nini. Kwa unakuta mtu anachanganya kila kitu. Alafu unakuta mwili wake unashindwa kumeng'enya.
Twende taratibu hapo kwenye kuchanganya kila kitu. Mimi nishashuhudia
Yeah.
mtu anakula kila kitu na anachanganya kweli kweli, lakini kanyooka ka fimbo.
Balaa tu. Sasa tunakwenda hapo sasa, tunaenda kwenye swala zima moja ni genetics, mbili tunakwenda kwenye swala zima la mtu anakula vyakula tofauti na group lake la damu. Hiyo itakuja kuwa topic nyingine. Umeelewa?
Mimi nilisema kwa maana ya hoja yako isilalie kwenye kula vyakula vingi tofauti tofauti, kwa sababu kuna watu ni wembamba wanakula tofauti tofauti, and I know kwa nini hawanenepi.
No. No, kwa mfano. Yeah, kwa nini?
Mimi nasema tu ni lifestyle.
Yeah.
Mfano, mtu unamshuhudia anakula kila kitu, yani anakula hovyo nini chochote kile anakula, lakini hanenepi. Aina yake ya maisha anaishije? Wewe unakula kama yeye, ila unashinda ofisini kutwa nzima.
Of course.
Mwenzio ni mbeba zege.
So yani huko kote ndo ambako nilikuwa nataka sasa tuelekee kwamba okay, tunafanyaje, na sio mbeba zege tu. Kuna wazee na kuna vijana wenzetu pia. Unakuta unatumia chakula, unakula chakula ili kitumike. Kwa hiyo kwa mfano nilichokuwa naongelea kula hovyo au kula chochote, kwa mfano kwenye masherehe yetu, kuna siku moja nilishawahi kumwambia mtu maana nikamwambia kwa nini unachukua kila kitu? Sahani ina keki, ina matunda, ina sijui kitu gani.
Michango mama. Hebu twende tuelewane vizuri bwana. 50 yangu au laki niliotoa.
Jamani.
Alafu unaenda tikiti sichukui.
Ukitoka hapo ni unakuta tumbo linaunguruma tu, watu wote kwenye sherehe ni kwa krrr, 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 kila baada ya muda.
Nakwambiaje, kuku nabeba, soda nabeba, yoyote ile, kwa sababu kuna zile mbwembwe unafika kwenye shughuli unaulizwa unatumia kinywaji gani. Wanatabiaga kile unachokitumia uaga kinaisha.
Yeah.
Sasa ukitaka kujua kwamba tumedhamiria kula, unaagiza hiyo unayoitaka.
Hiyo hiyo.
Wakisema haipo unaambiwa mna nini?
Yoyote.
Leta hicho.
Umeona? So hiyo pia ni jambo ambalo nafikiri ni baya ambalo linaweza likasababisha issues mbalimbali kwenye masuala ya matumbo. Lakini pia kuna swala ambalo nataka niliongelee. Ni masuala ambayo tunayazungumzia kwenye masuala ya kupunguza mwili. Tunaenda kwenye vyakula pia zaidi. Kwamba kuna neno diet. Hili neno diet, mtu anasema niko kwenye diet. You're like, okay, huyu anaelewa anachomaanisha ni nini? Umeelewa?
Nadhani ni sehemu nzuri sasa ya kuanza kuelewesha wasiofahamu
Sawa.
nini maana ya diet.
Of course. Diet actually ukilitafsiri moja kwa moja, diet manake mlo. Sasa ninafanya mlo. Ukiliweka kwa Kiswahili sasa ninafanya mlo. No, wao wanamaanisha kwamba ninafanya diet, kwamba ninafanya process ya kunisababishia.
Naomba nikuelezee kama Mswahili. Maana ya Mswahili diet ni kutokula au kutokula sana.
Ndio.
Kula kidogo, ile ndio diet. Sio, unanielewa?
Nakuelewa. Kujinyima kula.
Ehe, yani ukishinda njaa wanakuambia unafanya diet.
Sawa.
Ukila kidogo wanakuambia unafanya diet. Najua maana ya diet, lakini kwetu sasa mtaani wanafahamu diet ni kula kidogo au kujinyima kula.
Of course. Ni kula kidogo. Lakini pia kwa minajili hiyo na mandhari, tukiendelea umo umo, ni kwamba watu wengi ambao wanakwenda kufanya hizi diet ambazo sio kula kidogo au kuacha kula kabisa, bali kuna ile anafanya mpangilio wa chakula wa aina fulani, ambao akifanya mpangilio wa chakula wa aina fulani ndio mwisho wa siku unakuta huyu mtu anapungua. Anaweza akapungua ndani ya miezi 3 akakaa vizuri. Baada ya hapo ukimkuta amefutuka tena, unamuuliza vipi? Ah, bwana nilifanya, usinione hivi. Yaani nilifanya diet nikapungua kwa miezi, nilipungua kwa miezi 3, ungeniona wewe ungeshangaa.
Nilipungua.
Nini? Kuna kitu kwenye diet hiyo inaitwa poor diet, alafu kuna rich diet.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo watu wengi wanakula poor diet kwa muda mrefu, alafu rich diet anakula kwa muda kidogo. Kwa maana hivyo kumbe inamaanisha kwamba kama uliweza kupungua ndani ya miezi 3, ukapungua ukawa hivyo ulivyo, maana yake wewe unatakiwa ule aina hiyo ya diet na ndio mlo sahihi kwa ajili yako.
Huo ndio mlo sahihi kwako.
Umeelewa sasa? So those are the things ambazo tunatakiwa tuwe tunaeleweshana. Lakini unakuta mtu poor diet anaila mwaka mzima, ile rich diet anataka kula kwa wiki 2, alafu mwisho wa siku results anazozitaka ajione kwenye kioo.
Acha nikwambie jambo kwenye hii diet watu wanavyochanganyaga mambo.
Yeah.
Mtaani wanavyofikiria lile swala la diet ni kujinyima kula au kutokula kabisa, ni kama ambavyo wanawazaga maswala ya gym.
Yeah. Of course.
Yaani ukisema unaenda gym, wengi wao wanawaza tu either unaenda kuongeza mwili au kupungua. Na wengi wao mtaani wanawazaga kupungua. Kwamba unaenda gym sasa mbona huna kitambi? Wewe unaenda kufanya nini?
Yeah.
Diet ipo ya kuongeza mwili, ya kupunguza mwili, lakini tumekariri tu ya kwamba unafanya diet kwa ajili ya kupungua.
Yeah. Yes. Yeah.
Kuna diet kwa ajili ya kuongeza mwili.
Yeah. Kwa kuanzia kabisa naweza nikasema kabisa, ninazungumza tena hii. Mimi sipendi mwanaume mwenye kitambi. Simple.
I don't like it kabisa.
Thank God.
Umeona? Sio thank God. So unajua tena sisi tunashindana. Nani hana kitambi, nani ana kitambi. Bwana, mtu akiwa na kitambi ni kucheka, yani kwamba mwamba mimi kukivutavuta namna hii. Mtu anaona ngoja niingie gym. Kwa hiyo tunashindana.
No.
Mimi sifanyi mazoezi, yeye anafanya mazoezi. Unaona? Sasa ninazungumzia hii kwa nini?
Nilipumzika kidogo though.
Alipumzika ya. Nikizungumzia hii nini? Unakuta baba na mama wao ni wanene. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunatoka somewhere pale makumbusho. Baba na mama ni wanene, mama na kitambi, baba na kitambi. Wakati kabla hatujamalizia kuwashangaa vizuri, tunamkuta mtoto wao naye anatembea, anawafuata, anawakimbilia. Mtoto mdogo wa mwaka mmoja, miaka miwili ana kitambi. So you're like, why? Hivi hawa waone wanavyomwathiri huyu mtoto? Kwa sababu hapa moja kwa moja maana yake wanampa vyakula wanavyokula wao. Unaona? Na vile vile tunapokwenda kuwa na watoto, maana yake inabidi sasa tuhakikishe au inabidi tubadilishe lifestyle. Umeona? Ili kwa ajili ya kuweza kuenda ku accommodate ya watoto. Kwa hiyo ndio unakuta baadaye unaambia, bwana hizi ni genetics na nini? Ni genetics ndio. Unakumbuka wakati tuko na drive, daktari mmoja akasema kwamba genetics zinaweza zika change kulingana na watu mlivyo.
Yeah. Alielezea vizuri sana.
Yeah. So wewe ni mnene.
Hichi kitu nilikuwa hata sikijui. Mimi ninafahamu labda kiasili mimi ni mwembamba.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo yeye jambo ambalo alikuwa anaelezea ni kwamba unawezekana ukawa wewe kiasili ni mwembamba, lakini ukaenda ukanenepa. Kipindi ambacho wewe na mtu wako mnatafuta mtoto, labda na mtu wako naye ni mnene,
Yeah.
mbegu au vinasaba vyenu vile mtakavyotoa vitatoka kulingana na umbile mlilokuwa nalo wakati huo.
Yeah.
Ndizo inapotokea kile kitendo cha changes of genetics.
Genetics. Yeah.
Kwa hiyo hicho nilikuwa sijui kwamba mimi najua kiasili ni mwembamba, kwa hiyo mtoto akitoka atatoka tu mwembamba.
Basi na bwana mdogo anakuja asubutu ndo alivyoona, yo bwana inabidi nianze kufanya mazoezi na nini na nini na vitu kama hivyo ili kuweza kuwanusuru watoto na magonjwa baadaye mbalimbali, kwa sababu tunajua hata kama ni mtu mzima unapokuwa mnene au una mavitambi na nini, unakuta asilimia kubwa iwe ni kama magonjwa karibu, ni kama unashusha hata ile kinga yako ya mwili, mwili wako unakuwa hauwezi kufunction vizuri, au unakuta asilimia kubwa ya watu ambao wako overweight unakuta pia wanakuwa na magonjwa mbalimbali ambayo yanakuwa yanawasumbua. Lakini pia kwa mfano mwingine unaweza kukuta mtu umetoka huko utokako, ni sawa sana vile mtu anasema anamshangaa mtu ambaye anaenda kununua mchicha sokoni wakati nyumbani kwake amepanda maua. Umeona? Kwa nini usingepanda kibustani cha mchicha ili wewe unachukua mchicha pale? Ameenda supermarket au sokoni, ameangalia vitu vyote, hajaona mboga mboga, ameenda kununua sausages. Sijui unanielewa? So vitu kama hivyo vinakuwepo. So pia
Mimi kula unavyokula, but make sure una kumbuka kusafisha mfumo wako wa chakula. Kama tunamwaga oil kila baada ya muda kwenye magari, kama engine zinafanyiwaga
oil, yeah. Service.
service, basi mfumo wa chakula pia tunasahaugi tu. Yani how many times umeenda chooni ukatoka wewe mwenyewe unaona kabisa hujaridhika kwa sababu kuna uchafu haujamaliza kutoka na hautoki.
Na kile kilichotoka.
Ile ni constipation, choo kimeganda.
Ndio.
Unategemea kama kimeganda kinaenda wapi?
Na ukimaliza hapo unaenda tena kula tena.
Of course lazima ule.
Na pia nafikiri tutakuja pia kuzungumzia aina mbalimbali za diets. Unaona milo. Maana ukisema diet unaweza ukadhani kwamba tunazungumzia kwamba kwa ajili ya nyinyi kupungua au kufanya nini, lakini milo mbalimbali pia na ambao mtu anaweza akala kwa kiusahihi. Kwa mfano kama hiyo, lazima mtu ufanye kitu kinaitwa detoxification. Lazima udetoxify, na hii pia tutakuja kuiongelea vizuri kwa undani kwa sababu pia ina base huko huko. Kama mfumo wako wa chakula una Bakiza huo uchafu, tuseme tu hata takataka, ukichukua takataka ukaziweka kwenye dustbin, haujasafisha, haujafanya nini, mwisho wa siku utakuta vinaanza kuota nini, sijui wanaita, utakuta kuna funza, kuna vitu gani, kuna vitu gani, ndio maana kuna minyoo, kuna nini, umeelewa?
Na wengine dawa za minyoo mara mwisho wamekunywa shule ya msingi, zile zinazoletwaga na Red Cross.
So vitu kama zile za bure. So for me naweza nikasema kwamba sisi tu wakati mwingi, sisi wakati mwingine huwa tunachagua tufanye kitu kinaitwa OMAD, one meal a day. Umeona? Pamoja na kuniona hivyo, unaweza kukuta nakaa miezi 6 7 nafanya OMAD. Kila siku nakula mara hii mara moja. Hiyo inaitwa mlo mmoja kwa siku. Na tuko vizuri, kwani tunaonekana tuna matatizo hapa? Hatuna matatizo, hatuna shida yoyote. Shida ni kwamba pale watu wanapopandikiza mlo. Mlo mmoja, tuseme umekula saa 4 asubuhi chakula, alafu unakwenda unakula tena saa 6, alafu unakula tena sijui saa ngapi. Shida inakuja pia ni kwamba haupatii mwili muda wa kuweza kufanya mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu asilimia kubwa vyakula vingi tunavyokula ni vigumu, ni nini ambavyo tunatakiwa mmeng'enyo wake uwe angalau uwe wa masaa 8. Umeona? Masaa 8 hajafika.
Kuna mtu hapo amekaa saizi anawaza kwamba huyu dada mbona anatuchuuza? Kwa hiyo anataka sisi tukondeane wakati yeye kishavu dodo.
Mimi shavu dodo lakini nakula mara moja, na mimi niko vizuri sana kwenye kufanya detoxification.
Kula mara moja sio shida. Sema tu unazingatia,
Nazingatia sana masuala ya afya.
lakini mimi ni shahidi. Yaani kuna mtu ambaye anatumia nguvu kubwa kupambana na mwili wake. Alafu kuna wengine wamebarikiwa tu, yani yeye anagusa tu kidogo hivyo.
Yuko vizuri.
Kuna watu wana shida, yani mwili unaukuta amepambana hivi unavyomuona ni jitihada kweli kweli, ni kibonge kapitiliza. Hapa unavyoona, okay, nimeingia kwenye ratiba yake, anakula mara moja, kwa nakula mara moja. Na sasa hivi imekuwa wala sio tatizo.
Yeah.
Yani ni kila mara mbili tumbo litauma.
Yeah. So that's that. And also nataka utoe ushauri kwa wale watu ambao wanafanya mazoezi, maana unajua ukiwa wewe mara nyingi nimesikia rafiki zako wakiwa wanaongea, yani Ochu bwana akiingia tu gym siku tatu tu huyu, yani kono nini, yani anakuwa fresh. So kuna watu wengine wanafanya mazoezi, umewakuta mazoezini, na mimi pia nikipita nawaona, lakini unakuta kakauka vile vile. What do you think is the reason kwa wao kutokunini?
Mazoezi yapo kama diet.
Mm.
Yani lazima ujue unataka nini.
Yeah.
Sawa. Gym tunaenda kwa vitu vitatu.
Mm.
Gym unaenda, wapo wanaoenda kupunguza mwili, wapo wanaoenda kuongeza mwili, wapo wanaoenda kumaintain.
Yeah. Yeah.
Hataki aongezeke, hataki apungue, anataka alichonacho akishikilie.
Mm.
Sasa basi, sometimes mtu ameingia gym anataka kupungua, ila mazoezi yote anayofanya ni ya kuongeza mwili. Na sio tu gym, akitoka pale, kwa sababu mazoezi yote tunayoyafanya yanasapotiwa na nini tunaendaga kula baada ya mazoezi.
Mm. Mm. Kula. Yeah. So it's a diet thing.
Ehe.
Yes.
Kwa hiyo unatoka kutengeneza mwili, labda umeenda kuongeza mwili, ukija nyumbani vyakula unavyokula, muscles zinajengwa na protein.
Mm. Mm.
Sawa?
Yeah.
Vyakula vingi unavyokula havihusiani na protein.
Mm.
At the end of the day unamkuta mwenzio anafanya mazoezi kidogo ana gain sana.
Mm.
Unaona, mimi nina shida gani?
Kwa maana hivyo kwa ni diet pia, lakini kuna zile nutritional shakes, sijui nini nini.
Ni diet ndo shida yako. Ndo diet vyote hivyo.
Yeah. Mm.
Mwingine ameenda gym miaka 3 hajawahi pungua.
Balala.
Mwisho wa siku, ile gym ile, ngoja nitafute mwalimu mwingine. Yes, inawezekana hoja ni mwalimu kwamba anakufanyisha mazoezi sio, lakini wakati mwingine mnawasingizia hao matrainer.
Mm. Mm.
Trainer amefanya kazi yake vizuri, ukitoka hapo unaenda kula nini?
Wewe sasa mmaliziaji.
Vyakula unavyokula nyumbani unakula kwa vyakula vya mtu anayetaka mwili uongezeke.
Yeah. Asa.
Gym unaenda kufanya mazoezi ya mtu anayetaka kupungua.
Mm.
Alo, utabaki pale pale kwa sababu unapunguza, unaongeza, unapunguza. Kwa hiyo mnakuwa mafundi wawili, mmoja anajaza mchanga, mwingine anamwaga mchanga.
Kwa hiyo inakuwa kama insanity, doing the same thing and expecting different results.
Yeah.
Yeah, so hiyo ni incorporation ya diet na nini. Kwa hiyo hapa wakati tunazungumza, unajua kile tunapokuwa tunazungumza tunaona kabisa hii topic haijaisha. Nafikiri inabidi pia tukaizungumzie kiupana when it comes to hiyo kufanya Kusafisha mfumo wa chakula ambayo ni inaitwa colon cleansing. Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa wanafanyaje? Kwa sababu kuna vitu mbalimbali unaweza ukavifanya mbali na hizi, kwa sababu kwamba labda ninabadilisha aina ya milo na nini, kuna usafishaji kama wa kumwaga oili. Unamwagaje oili? Kwa sababu
By the way, ukisafisha mwili yani utausikia mwepesi tumboni, yani ukiwa umeondoa uchafu hivi.
yes,
Alo.
na unaweza ukajikuta ni mwembamba hivi. Kuna vitu unaweza nikakupa alafu ukashangaa unavyoenda kujaza sinki, ukaona hey, hivi vitu vyombo vimekaa wapi? No, so things are like that. So next time tutaongelea zaidi how watu walikuwa wanafanya, kwa sababu pia kuna vitu ni enema. Enema unaijua pia?
Yani walikuwa wanafanya wazee zamani.
Walikuwa wanafanya wazee zamani kusafisha, walikuwa wanachukua, yeah, so tutaelezea hiyo, na hiyo pia hiyo huduma ipo somewhere hapa hapa Tanzania.
Walikuwa wanatumia kahawa sijui.
Mimi No, Tanzania tuko vizuri, tuko vizuri.
I thought ni India sijui ndo wanafanya.
Yaani vitu vyote tunavyovitaka vipo. Sema wewe tu, je, unataka kuvifanya?
Okay.
Je, unavijua? Ndo tunajuzana hivi sasa kwamba bwana, kumbe kuna namna mbalimbali za kusafisha mfumo wa chakula. Kwa hiyo nafikiri one of the programs tutazungumzia zaidi tunasafishaje mfumo wa chakula.
Weka safishi. Uone kuna mapera ulikula ukiwa darasa la 3 kijijini kwenu hayakutokaga.
Yeah, so mimi naweza nikasema kwamba today it was a fun program. Vile vile nataka niwasihi sana, msiniigize mimi kusema hampendi vitambi, wanaume wenye vitambi. That's me, msije mkaachika, umeona? Ila mimi mwanaume kitambi simtaki, simple.
Bwana bwana.
Na vile vile mimi pamoja na kwamba mwanaume kitambi simtaki, mimi mwenyewe sina, sikitaki. Sijui unanielewa? So unajidai kumwambia mtu kwamba mimi wanaume vitambi siwataki, au unamwambia mwanaume wako mimi sitaki mwanaume mwenye kitambi.
Wacha.
Mwisho wa siku wewe unacho, utakuja kuadhirika. Basi live by example. Mimi na example yangu bwana, mimi I don't have a kitambi, na nikiona kidogo tu, yani lazima nifanye diet kama nilivyozoea. Lazima nifanye namna ili niweze nikafanya milo ya kupunguza mwili. Kuna namna ambavyo napenda nikijiona, kuna mavazi nikivaa najisikia vizuri, na vile vile kuna namna ambavyo mimi ndo kinachonivuruga nafikiri kimwangalia mtu mwenye kitambi hivi naona yule kavaa yuko vile.
Sasa unaenda kukorofisha watu.
That's me. Okay, all right. This is okay.
Wengine wana vitambi ni mabosi zako, endelea kusema tu na kusikiliza.
Kwa sababu hanihusu kwenye personal life, atajijua mwenyewe.
Okay, kuna kauli mtaani inasema hakiniumi, hakiniwashi, hakinini, but
It's not true. It's very bad.
mi si support obesity.
It's not healthy kabisa.
Kwa hiyo kama unajua zile ni kauli za kwamba sasa ndo nacho na kinasumbua kutoka, nifanyeje sasa?
Ndo anajipa moyo.
Hatusemi ni shughuli rahisi. Alo, hamna kazi ngumu kama kupunguza mwili aise.
Lakini inawezekana.
Lakini ukumbuke haujaamka tu ukaukuta umejaa.
Of course.
Ulifanya kazi ya kutengeneza. Kumbuka zile bia na nani zile ulizokuwa unazikata kitimoto zege pale kati na nini na nini na mama nani anavyokaanga ndani. Hivyo wanawake wenzetu wana kisingizio ambacho naweza nikasema sio kisingizio tu, ni kitu cha kweli.
Mix mix.
Wengi wao miili huwa inaharibika wakati wa mimba na kujifungua pia, maumbo yana change. Sisi ukishinda gym ana kazi ya kufanya wewe. Ati Mario bwana kwa kushinda gym. Alo, afya ni yako. Endelea kumuita huyo mtu check bob, alafu weka na shida zako.
Ukafe mapema. So this is Ochuness General, na mimi ni Witness Kibonge Mwepesi. Kwenye mitandao ya kijamii utanipata kama Witness Kibonge Mwepesi, kwenye Gram utanipata kama witness.kibonge mwepesi. Until next time, I'm with this dude.
Ochushegi the Digital Bushman. Instagram napatikana kama Ochushegi, TikTok napatikana kama Ochushegi, YouTube hivyo hivyo kote napatikana kama Ochushegi.
That's a tap.